Kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha jijini Mwanza zimesababisha kifo cha mtu mmoja wilayani Sengerema pamoja na kuharibu miundombinu ya barabara. Mtu huyo ambaye hakufahamika jina lake inasadikiwa alikutwa na umauti baada ya kuzama kwenye maji katika kijiji cha Nyancheche kilichopo Sengerema jijini Mwanza. Akizungumzia tukio hilo, mkuu wa wilaya hiyo Emmanuel Kipole ameeleza marehemu amepoteza maisha siku ya Jumamosi kutokana na kukatika kwa daraja la Nyancheche na kuzama na gari lake, na juhudi za kutafuta mwili wake zinaendelea.
Tusikitika tu kwamba mpaka sasa hivi tunamtafuta mtu mmoja ambaye alichukuliwa na maji hapa. Timu ipo ya askari na wananchi, tunashirikiana nao kuendelea kuona kama tutaweza kumpata mwenzetu aliyepotea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali iko hivi. Tunashukuru TANROADS pamoja na TARURA wanaendelea kujitahidi. Kwa mfano pale kutoka Buchosa kuja Sengerema sasa hivi angalau zinapita gari kama ulivyoona, wana mkandarasi wao yuko pale anaendelea kuleta mawe na kusaidia. Lakini vile vile ni washukuru sana jeshi la polisi, wamekuwepo muda wote pale wakisaidia kuongoza magari yakawa yanaweza angalau kupita katika maeneo hayo.
Kutokana na kuharibika kwa daraja hilo, mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amezitaka mamlaka kuhakikisha wanajenga madaraja ya muda ili kuhakikisha wananchi hawapati usumbufu wa kusafiri kwa kipindi hiki.
Maelekezo yangu ni kwamba makandarasi hao wasitoke site. Tumeona hali ya mvua ilivyo, tunafikiria inapungua, kumbe inakuja kwa nguvu kubwa zaidi. Sasa wananchi sasa hivi wanavuna mpunga, wanahitaji kutoa mazao shambani kuleta kwenye masoko. Kwa hiyo wenzangu wa TANROADS na TARURA, hili tuliwekee mkazo sana, tuwe karibu na tatizo linapotokea kama tulivyoelekeza, tuwe tuna respondi kwa haraka, kwa sababu kuna wagonjwa wanatolewa vijijini na barabara hizi ndio zinategemewa kuokoa maisha. Bahati mbaya niwape pole sana wananchi wa eneo hili kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anataka kuvuka akachukuliwa na maji, na tunaona polisi kwa kushirikiana na wananchi wanaendelea kumtafuta. Tunategemea watampata tu, kwa sababu wenyeji wa eneo hili wapo. Lakini mkondo huu tunaujua, ndio unatokea Geita Kasamwa huko, ndio unashuka mpaka unaenda kupita eneo lile ambalo tunatoka Busisi kuelekea Ngoma mpaka Nyang'hwale, na kule nako chini barabara imekatika kwa sababu ndio inakoingilia ziwani. Sasa barabara imekatika na wenzetu wa TANROADS wanasubiri maji yapungue ili waweze kutoa nafuu ya wananchi kuendelea kupata huduma. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba hatujapata maafa makubwa, ukiondoa kupoteza maisha ya mwenzetu huyo mmoja, lakini tunajua wenzetu TANROADS na TARURA na makandarasi wao wako site. Kwa hiyo hilo ndio kubwa, lakini serikali imejipanga. Kuna fedha za dharura tunategemea tutapata ili kuweza kutukwamua kwenye hali hii. Hatuwezi kuwa tunalalamikia hizi mvua. Tunamshukuru Mungu kwa baraka ya mvua, lakini lazima tupambane na hizi changamoto kwa sababu ndio sababu ya sisi kuwepo. Hatuko hapa kulalamika, tupo hapa, tuko kwenye kuona mapungufu ni yapi na sisi tujipange vipi.
Wakazi wa maeneo hayo wanaeleza changamoto wanazokumbana nazo baada ya kukosa mawasiliano baina ya eneo moja na lingine kutokana na barabara kujaa maji na kushindwa kuvuka.
Nilikuwa naomba viongozi wetu, wakurugenzi, wakuu wa mikoa, mtusaidie, barabara letu ni bovu, endapo kama mvua ikinyesha watoto wanaenda na mito. Mtutengenezee barabara. Cha pili, tupate huduma ya afya na umeme, kwani miundombinu kwa sisi wakina mama imekuwa ni migumu sana.
Kwa kweli mimi tumekuja hapa asubuhi kujaribu kutafuta mwili wa mwenzetu, mpaka sasa hivi hatujampata. Ila mimi nakuwa natoa tu nani, serikali inaomba tu jaribu kuna sisi kutuangalia daraja kila mwaka wakati tunapoteza maisha kwa ajili ya barabara mbovu, na hili daraja tunaomba serikali jitahidi kulitengeneza haraka iwezekanavyo.
Nakuja hapa kunani kuokoa watu, mtu wengine mtu anapita unamsaidia.
Sawa.
Wengine waliozama sasa hivi tulikuwa tunamtafuta asubuhi, tukapata manani mamuti chini yanatusumbua kwenye miguu magambuti. Akasema nani mkuu wa nani tumpigie alete nani magambuti.
Sio siri, hali hii imetuathiri sana kwa sababu tunadhalisha mazao kule, tunashindwa kuyavusha. Kuna wagonjwa wanashindwa kutibiwa kule, analazimika kuvuka, ni shida. Kwa mazingira haya kwa kweli tumepata changamoto kubwa.
Nafikiri nyi wenyewe hali halisi mmeiona, tunateseka. Mimi nafikiri serikali yetu ni sikivu, na nimeona na baadhi ya viongozi wa mkoa na wilaya wamefika maeneo haya, wameishuhudia hali halisi. Tunaamini ndani ya siku mbili tatu majawabu yatapatikana.
Kwa habari zenye uchambuzi, subscribe Icon TV ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.